Tuelekee kaunti ya Nyeri ambako wale mbwa sita waliomvamia na kumuua mjukuu aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri marehemu Nderitu Gachagua wameuawa kwa kupewa sumu kwenye hatua ambayo iliyotoa afueni kubwa kwa wakazi mjini Nyeri. Pata taarifa zaidi na Mary Kilobi.
Ni tukio lililowashangaza wengi, kisa cha mbwa sita kumuua Wilson Ngatia, mtoto mwenye umri wa miaka 2 katika kaunti ya Nyeri. Mtoto huyo ambaye alikuwa mjukuu wa marehemu aliyekuwa gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua alikutana na mauti mwendo wa saa 4 asubuhi alipokuwa akicheza nje ya nyumba yao. Juhudi za nyanyake Wilson ambaye ni mke wa marehemu Nderitu Gachagua kumwokoa mtoto kutoka kwa mbwa hao waliokuwa na ghadhabu ziliambulia patupu.
I'm happy that they are being put down because my daughter-in-law has never slept. She cries every day because we fought the dogs with her. But what I'm also happy about is the vet has assured me it's a humane way. I fought with them. I actually am the one who wrestled the baby from them, but he was already gone. But I did manage to get the baby from them, and they wanted to attack me too, Carol. They did.
Daktari wa mifugo aliyewasili baada ya kupewa idhini na mmiliki wa mbwa hao Anthony Gadhara na kuwapa sumu akisema ndio njia bora zaidi ya kuwaua wanyama hao. Familia ya Gachagua akiwemo mjane wake ilishuhudia kuuawa kwa mbwa hao. Majirani vile vile walipongeza hatua hiyo wakidai kwamba mbwa hao walikuwa ni tisho kwa usalama wao. Familia ya mwenda zake inasema kwamba mipango ya mazishi imeanzishwa.
We expect now at least to bury our son in peace, knowing that the killers are already down.
Mmiliki wa mbwa hao alifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka. Wilson atazikwa siku ya Ijumaa wiki hii nyumbani kwao Karatina. Mary Kilobi, KTN Leo.